Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Hamza Khalifa Mwanjesa, ni makamu mkuu wa shule Ubungo Islamic, na leo tulikuwa tuna mahafali ya kidato cha sita, ni mahafali ya 26 wanafunzi wa kidato cha sita. Alhamdulillah, mahafali imekamilika na imefanyika vizuri. Tulikuwa na maonyesho tofauti tofauti, tulikuwa na maonyesho ya kitaaluma, tulikuwa na maonyesho ya ujasiriamali, tulikuwa na maonyesho ya kisayansi, tulikuwa na maonyesho tofauti tofauti, watoto wenye vipaji wameonyesha vipaji vyao. Alhamdulillah, wazazi wamefurahi kumaliza kwa watoto wao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na rai yetu sisi kama Ubungo Islamic kwa niaba ya uongozi wa shule tunawakaribisha wanafunzi wote wanataka kujiunga na kidato cha kwanza, wanafunzi wa kidato cha tatu, na pia tunapokea wanafunzi wa kidato cha tano. Labda ningetoa kidogo sifa ya Ubungo Islamic. Kwa nini mzazi amlete mtoto wake Ubungo Islamic? Ubungo Islamic ni shule ambayo ni ya wavulana na wasichana. Tofauti ya Ubungo Islamic na shule zingine, Ubungo Islamic tunalea watoto katika maadili ya dini ya Kiislamu. Watoto wanasoma Qur'an, watoto wanahifadhishwa Qur'an kuanzia juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya 30. Watoto wanasoma masomo mengine ya dini kama mfano elimu ya dini ya Kiislamu, Islamic knowledge, dawa, Qur'an mafunzo. Kwa hiyo utofauti wa Ubungo Islamic au kinachofanya Ubungo Islamic kuwa unique ni masomo ya dini na malezi, na alhamdulillah walimu wao pia wana misingi hiyo, ni walimu wa Qur'ani, ni walimu wa Kiislamu wenye maadili. Kwa hiyo tunatoa product ya mtoto ambaye anakuja katika ulimwengu huu uliochafuka akiwa safi na salama. Mzazi, mlezi wa watoto wa Kiislamu na kuahidi, leta mtoto wako katika kituo hiki cha Ubungo Islamic kwa malezi na mafunzo bora ya kitaaluma, na kuahidi kumleta kwako mwanao katika kituo hiki hutojutia. Tutamwandaa na kumfunza mtoto wako yule unayemtumainia katika moyo, wenye kufaulu kitaaluma na mwenye kuwa imara kimaadili. Karibuni sana, ukimleta mtoto wako hapa na kuhakikishia atafanya vizuri na atakuwa mtoto wa pekee na aliyebadilika.